Songea, shule ya Sekondari Maposeni, sanduku la posta 121 Peramiho. Taarifa ya ujenzi wa miundombinu au miradi katika shule hii kwa CMT ya Halmashauri ya Wilaya ya Songea tarehe 20 mwezi wa pili 2024. Utangulizi. Shule ya Sekondari Maposeni ipo katika kata ya Peramiho katika kijiji cha Peramiho B. Ni shule yenye wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Shule hii kwa sasa inatekeleza miradi mitatu ambayo ni wa kwanza, mradi unaofadhiliwa na kampuni ya Barrick Gold Mine Tanzania; ya pili, mradi wa SEQUIP wa jengo la utawala; na tatu, mradi wa ujenzi wa madarasa 17 na vyoo matundu 25, fedha kutoka serikali kuu. Pili, mradi unaofadhiliwa na kampuni ya Barrick Gold Mine Tanzania wa shilingi milioni 362 na laki 2. Mradi ulianza kutekelezwa mwezi Mei mwaka 2023 kwa njia ya force account. Ujenzi wa miundombinu ulianza rasmi tarehe 12 mwezi wa 5 2023 baada ya kukamilisha mchakato wa kuunda kamati ya ujenzi, mapokezi na manunuzi. Vile vile baada ya kumpata mzabuni na mafundi walioshinda zabuni. Mradi huu ni wa aina tatu: madarasa manne yenye thamani ya milioni 24 kila darasa, jumla milioni 96, na mabweni mawili kila bweni milioni 128 lenye jumla milioni 256, na matundu ya vyoo sita kila tundu milioni 1,700,000, jumla milioni 10,200,000. Hali ya utekelezaji wa mradi huu kwa sasa, madarasa yameisha, matundu ya vyoo yameisha, na leo hii mabweni yote mawili yanaisha, mafundi wanamalizia. Hali ya fedha mpaka sasa, kiasi kilichotolewa na milioni 362 na laki 2, kiasi kilichotumika na milioni 345,740,600, kiasi kilichobaki ni milioni 16,459,400 ambazo ni kwa ajili ya kumaliza kuwalipa mafundi na mzabuni wa vifaa vya ujenzi. Tatu, mradi wa ujenzi wa jengo la utawala la SEQUIP wenye thamani ya milioni 74 na laki 6. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Septemba mwaka 2023 kwa njia ya force account, ambapo mchakato wa kuunda kamati za ujenzi, manunuzi na mapokezi ulikamilika tarehe 5 mwezi wa 10 2023. Aidha, mradi huu ulichelewa kuanza kutokana na changamoto ya kifungu, ambapo ulianza rasmi tarehe 30 mwezi wa 11 2023. Hata hivyo, mradi umesimama tena kutokana na mfumo wa manunuzi wa NeST. Hali ya mradi kwa sasa umefikia hatua ya kujenga boma ambalo limeshaisha kama mnavyoona hapo. Mradi huu umeshatumia kiasi cha shilingi milioni 35,682,800 na bakani milioni 38,917,200. Nne, mradi wa ujenzi wa madarasa 17 na matundu ya vyoo 25 yenye thamani ya milioni 452,000. Mradi huu unagharimiwa na serikali kuu. Mradi huu upo hatua ya awali ya uundwaji wa kamati na taratibu zingine za manunuzi, ikiwemo kutangaza mradi katika mfumo wa manunuzi NeST ili mafundi na wazabuni waweze kuomba katika mfumo. Fedha za mradi huu zimeingia katika akaunti ya shule tarehe 30 mwezi wa kwanza 2024.